Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya marapa kutokea Marekani ambao wanafanya vizuri sana ni Rick Ross Rose, maarufu sana mshikaji, na anafanyaga vizuri sana, mzee wa tattoo. Yaani mshikaji ana tattoo mwili mzima kudade. Yaani akiacha wazi kifua chake utapenda. Yaani ana bonge la matatu, ana matatu mengi sana. Na nowadays tunamwona ameshaanza kuweka matatu mpaka kichwani, yani mpaka usoni. Yani nadhani hizi ni za kutika tu za muda. Anaweka matatu kinyama, ma W, ma R, vitu kama hizo. Naona siku hizi anaweka ma super black nini kwenye nywele na ndevu. Nadhani ile bidhaa yake Rich anametisha kihivyo, amekuwa black na kuvaa zake makoti ya unyoya. Sasa Rick Ross ameendelea kuthibitisha kwamba yeye na msanii Diamond kutokea Tanzania mambo ni shwari. Kama unakumbuka ile tukio la kufutwa kwa picha zote za Diamond kwenye Instagram yake, Rick Ross achukua maamuzi hayo. Watu wakahusisha kwamba wasanii wapo kwenye bifu. Hapa kati pia zikaja taarifa kwamba hapo kwenye bifu washikaji wako fresh tu, mambo yao yako mororo, yako poa sana. So ukaribu wa Diamond pamoja na Rick Ross, na tunakumbuka wote wawili washawahi kufanya kazi kwa pamoja, wimbo wa Diamond wa kimataifa ambao unaitwa Waka Waka. Ni wimbo ambao unafanya vizuri kule nchini Marekani na maeneo mengine ya Afrika pia. Sasa licha ya kutuhumiwa kufuta picha zote za Diamond kwenye Instagram yake, lakini bado Rick Ross unaambiwa anaonyesha love kwa Diamond Platnumz. Kuna post mbili ambazo amepost kwenye akaunti yake ya Instagram, Rick Ross akipublish au akijiandaa vizuri kuhusiana na ile uzinduzi rasmi wa kazi yake, amini wa hiyo bidhaa yake Rich, bidhaa ya ndevu pamoja na nywele, yani mafuta fulani hivi ya nywele na ndevu ambazo unaweza ukametisha mambo yakaenda freshi. Posti ya kwanza alikuwa ameiweka akawataja wasanii wengi sana wa muziki nchini Marekani na maeneo mengine. So kutokea Tanzania, Diamond Platnumz amepata nafasi ya kutagiwa na Rick Ross, yupo pia Kings, yupo pia King James, MMG underscore Princess, DJ Khaled, mwingine ni Future, yupo pia Quinta Harris, naye pia amepata nafasi ya kutagiwa. Na posti ya kwanza ilikuwa inaonyesha wasanii 12 ambao ameweza kuwatagi, lakini sasa amekuja kuibua shangwe zaidi kwa mashabiki wa muziki hapa Bongo baada ya kumtagi tena Diamond kwenye ile posti yake ya pili ambayo alikuwa ametagi wasanii kama 13 hivi, na mshikaji mmoja alikuwa amekaa hivi na midevu ya mvi, ameshikilia kilevi cha belewe mkono mmoja na belewe nyingine ziko mbili ziko chini, na chupa moja inaonekana ameshika mkono wake wa kushoto. So hata hivyo inadaiwa kuwa kuna uwezekano mkubwa wa Diamond Platnumz akapata dili jipya kutoka kwa Rick Ross ambayo inatokana na bidhaa yake mpya ya dawa ya nywele na ndevu inayoitwa Rich, ambao wanatarajia kuizindua Aprili 22 mwaka huu, yani mwezi huu wa 4. Sasa hii huenda ni kiashirio kwa Diamond Platnumz akapata shavu kutoka kwa Rick Ross, akapata hilo shavu la kuwa balozi wa hiyo bidhaa ya Rich ya mafuta ya nywele pamoja na ndevu ambazo una uwezo wewe kumetisha pia ukatokelezea vibaya, ukatokelezea. So usiache pia kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele chini ya video hii ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Mimi naitwa Madi Rashid on Twitter pamoja na Instagram natumia Madi Rashid underscore HD, as well as kunicheki kwenye Facebook natumia Madi Rashid HD. Kazi yetu kubwa ni pini juu ya pini.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.